Akwina.
Safi rafiki yangu za siku.
Nzuri.
Umeadimika mwenzangu.
Mimi nipo tu rafiki yangu.
Mwenzangu hauna mapya.
Hivi rafiki yangu Denisa kinaelekwa kwa Fino.
Rafiki yangu ndo kwanza hata sijui mkutana huko. Umeongozana sijui hata umeishia wapi. Kwani vipi mwenzangu?
Kwani vipi? Jana si nimekutana na Fino. Akaniambia kwamba nimpigie soga kwa Denisa rafiki yangu.
Usiniambie BFF wangu. Kwa mmoja tu siku hizi ndo kwanza shuka kwa Fino.
Mimi hata sio wakala rafiki yangu. Isipokuwa tu huyo samaki tumnase tule hela. Kwani wewe unaonaje?
Mwenzangu, huyo Fino mwenyewe ana hela au magumashi tu?
Mwenzangu, zipo hivyo hivyo rafiki yangu za kuokoteza tu. Mimi mradi tu nipate vihela vya sabuni.
Asa mama Sele rafiki yangu. Denisa si mwanafunzi au tuko mwebia masomo yake?
Kwani vipi? Hamna vya masomo wala nini. Isipokuwa huko watu wanatoka fara wazazi wao ili wapate pesa. Sembuse mimi kumpigia swaga kwa Fino. Afu jambo lenyewe la utamu. Masomo anamchelewesha. Mwache tu mtoto watu hapa aje mtaani tupambane. Kwani wewe unaonaje?
Sasa mwenzangu, mimi nitaenda taongea naye nitamleta. Akikubali kupewa hilo somo likimkaa, sawa sisi tunapiga noti au unasemaje mama Sele?
Hayo ndo maneno rafiki yangu. Akina mama tuwe wengi mtaani.
Basi sawa, mimi kuja niende nyumbani. Tutaongea.
Okay, poa, basi fanya hivyo.
Basi poa, bye.
Haya.
Denisa.
Abe.
Kwa hiyo Denisa, tumemaliza kula, unatarajia sisi kaka zako ndio tutoe vyombo? Ah, njoo utoe. Hicho kiburi acha, na hizo tabia sio nzuri. Denisa. Denisa.
Abe.
Alafu uje. Hebu toa hicho kiti kiweke kule, ukae pale. Ah. Denisa na Jovini, kwa sababu nyinyi ni wadogo zangu, ni wajibu wangu kuwaelekeza namna ya kuishi na mjifunze na mambo ya dunia. Kwa Jovini, mnisikize vizuri, sawa?
Sawa kaka.
Kwa sababu umeona hata tabia za dada yako hapa anavyofanya kiburi na nini. Sawa? Na wewe mwenyewe umeshaanza kusoma mara unaenda hivi huwai. Sasa ni hivi, hii dunia jambo la msingi ni kujitambua au ni kutambua ni kitu gani unakihitaji kwenye maisha yako hapa duniani. Mnanisikiza vizuri?
Ndio.
Ndio.
Na katika jambo lolote unalolihitaji wewe linaongozwa na kitu kimoja tu, nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya mtu akafanikiwa katika jambo lolote ambalo yeye kama yeye analihitaji. Tukianza na Denisa. Denisa, wewe kwa sasa hivi ni mwanafunzi. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni mwanafunzi, unapaswa kuzingatia masomo tu. Hilo ndio jukumu lako kwa wakati huu. Na ili uweze kufanikiwa kimasomo, unapaswa kuwasikiliza walimu wako, au wa kike au wa kiume.
Na zaidi wasikilize pia hata walezi wanaokulea. Kiburi hakiwezi kukufikisha popote, zingatia masomo. Upande wa Jovin, Jovin, wewe shule imekushinda. Sasa kama shule imekushinda, kushindwa shule sio mwisho wa maisha. Kuna maisha baada ya shule. Kwa Jovin, licha ya kwamba masomo yameshindikana, zipo njia nyingi za kuweza kufanikiwa. Sawa, wapo watu wengi sana duniani ambao wameshindwa masomo lakini bado wamefanikiwa kwa njia zingine. Unaweza ukafanya biashara, unaweza ukajifunza na mambo ya ufundi na vitu vingine. Kwa hiyo zipo njia nyingi za kupata mafanikio. Ndio maana nikasema kwamba kuna maisha baada ya nini? Ya shule. Usikate tamaa. Kwa jambo la nyongeza kwa upande wote. Kwa hiyo sasa kwa Denisa na Jovin, kama nilivyosema, nidhamu ndio kila kitu. Jambo lote ni nini? Ni nidhamu. Jambo la mwisho ambalo naweza nikawashauri katika mafanikio, jitahidini msome vitabu vya kawaida. Nimesema vitabu vya kawaida nikimaanisha kwamba tofauti na vitabu vya shuleni, mtengeneze tabia ya kujisomea vitabu. Kwenye vitabu kuna maarifa mengi sana ya kuweza kufanikiwa katika mambo mbalimbali ya kimaisha. Licha ya mafanikio, vitabu ni chakula cha ubongo. Maanake unakuwa na ujuzi na maarifa mengi na unapata tabia za watu mbalimbali kupitia kusoma vitabu na namna unavyofanikiwa. Kwa kupitia vitabu vitawasaidia kuwa na kupanua ubongo, kuwa na maarifa, kusoma mambo, kuwasoma watu mbalimbali wenye mafanikio makubwa ili viweze kuwasaidia. Ndio maana hata mimi nina tabia ya kujisomea vitabu, ndio maana naishi hivi. Kwa hiyo nje ya vitabu vya shuleni, tengenezeni utamaduni wa kujisomea vitabu. Yangu mimi ni hayo. Kwa hiyo tunapoishi hapa, nidhamu. Shuleni nidhamu, kwenye maisha ya kawaida nidhamu. Denisa, tumeelewana? Ah, Maki, umekuja kumwona rafiki yako?
Abe. Rafiki yako.
Marahaba. Yupo ndani.
Ah, yupo.
Yupo. Mimi natoka mara moja.
Haya, sawa.
Naenda kwenye kazi zangu.
Odi.
Karibu.
Asante.
Wow, Makrina, kumbe ni wewe.
Mimi hapa.
Safi, mzima?
Mimi mzima, uko poa?
Niko poa, wazima huko utokapo?
Wazima.
Karibu ndani.
Asante. Na rafiki yangu. Nimetembea huko nimechoka, jua kali. Hebu kwanza nipatie maji ya kunywa. Mke niko vibaya.
Sawa, ngoja nikakuletea.
Sawa.
Ah, mambo vipi?
Ah, fresh brother.
Fresh.
Eh, baridi.
Ah, kuna jamaa kanipigia simu kama ana shida na CD, sio ndio wewe?
Ndo mimi hapa brother.
Ah, mimi kwa nimekesha tu, yuko nimeenda kula, sijafunga hapa. Kwa nilikuwa nimekimbia mara moja kula. Ili kwamba si unajua afya ni chakula.
Eh, naelewa.
Karibu.
Sasa brother, nilikuwa nahitaji movie za kikubwa au kama unarusha naomba uniwekee kwenye flash.
Naam, naam. Ah, unaposema movie kubwa unamaanisha nini? Labda sikuelewi hapo.
Ah, brother unafeli brother, unamilikije library kubwa kama hii alafu hii lugha huijui?
Ah, sisi tunasikiliza wateja.
Huenda hiyo bidhaa labda sina, labda siku ya siku labda nikakuandalia ndio nielekeze. Unaposema movie za kikubwa unamaanisha nini?
Unafeli blaza, na dunia sasa. Movie za kikubwa. Kwa mfano pilau, kachumbari, mtu akija akasema usiku wa manane hauelewi.
Hizo CD au movie za kachumbari, pilau, usiku wa manane, I say. Asa mteja, naomba unisaidie. Yaani hiyo lugha inanichanganya sana yani.
Ah, blaza, badilika blaza. Badilika blaza, na dunia sasa.
Sawa, haina shida, nielekeze.
Kwa kusaidia hizo movie ni za uchi au za mapenzi. Kwa jina lingine zinaitwa X blaza.
Ah, nazungumzia hivyo.
Eh blaza, badilika blaza. Dunia mbona sasa hivi ukisema hivyo kachumbari pilau inaelewa. Sema nini blaza? Hata siku nyingine mimi ngoja niende hivi nikaangalie.
Haya sawa, mimi nimekuelewa. Nashukuru kunielekeza, lakini sisi hatuna mpango wa kuzileta kwa kweli. Video kama hizo sisi humu hatujihusishi kabisa yani.
Poa blaza.
Labda utafute sehemu nyingine.
Haya blaza.
Haina shida.
Poa.
Asante sana.
Asante. Rafiki yangu nimetembea kujua kali, nimenipiga kweli kweli. Yaani nimefika hapa niko hoi, nimesha sweat vya ajabu.
Ah, pole rafiki yangu.
Asante mwenzangu, ndo kwanza nishafika hapa, namshukuru Mungu nimefika salama.
Basi karibu.
Asante. Asa Denisa rafiki yangu.
Niambie rafiki yangu.
Mimi na mazungumzo na wewe kidogo.
Mazungumzo gani tena?
Hapo hapo mwenzangu. Kuna mkaka fulani hivi Malasta, kama unampata.
Ndio namfahamu.
Swadapta huyo huyo Malasta. Nikwambie rafiki yangu, mkaka ni anakuwaza wewe muda wote. Hali halali, hanywi maji, yani amechanganyikiwa, amevurugwa kwa ajili yako mwenzangu.
Achana naye. Yule mwenye marasta.
Lakini Denisa, kwani hakuna hisia kama binadamu wengine?
He, rafiki yangu, sio kwamba sina hisia. Hisia ninazo. Sema cha kwanza mimi mwanafunzi, cha pili na mtu wangu anayesoma form 4, yule marasta anampeleka wapi? Alafu rafiki yangu Makrina, wanawake tumeumbwa tofauti tofauti. Sio kwamba kila mwanamke anapenda mwanaume mwenye marasta. Hapana, tumeumbwa tofauti tofauti. Unaweza kumpenda mwanaume mfupi, mrefu, mweusi, mweupe, maji ya kunde, mnene na zaidi. Wengine hatuangalii hizo sifa, tunajali tabia tu. Kwa hiyo hatuwezi tukawa sawa sawa, Makrina.
Uwe naye kama mshamba.